Jambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Halmashauri ya Mji wa Korogwe imeelezwa kufanya vizuri katika sekta ya elimu kwa kushika nafasi ya kwanza mkoa wa Tanga kwenye matokeo ya darasa la 4 na la 7 mwaka 2023 na kutambulika kitaifa kwa kupewa tuzo kupitia kigezo cha KPI. Hayo yamesemwa na afisa elimu msingi na awali halmashauri hiyo Mwalimu Sharifa Wanja katika kikao cha robo tatu ya mwaka cha baraza la madiwani halmashauri ya mji wa Korogwe.
Halmashauri ya Mji wa Korogwe imeshika nafasi ya kwanza kimkoa katika mitihani yote ya kitaifa kuanzia mtihani wa kumaliza darasa la saba na vile vile mtihani wa upimaji wa kitaifa wa darasa la nne. Kimkoa tumeshika nafasi ya kwanza. Na vile vile katika ngazi ya taifa tumepimwa kutokana na vigezo vya KPI, ambapo mwaka 2022 tulipitishwa kwenye vigezo 19 vya shule za msingi, lakini vigezo 23 vya kitaifa, ambavyo vigezo vile hususan kuna kigezo kimoja cha upimaji wa matokeo kwa kila ngazi ya darasa kuanzia darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili na kidato cha 4 mpaka kidato cha 6. Kwa hiyo kwa halmashauri yetu ya Mji wa Korogwe kupitia kigezo cha KPI kitaifa tumekuwa miongoni mwa halmashauri ambazo zimekidhi vigezo vile vya KPI. Kwa maana hiyo halmashauri ya Mji wa Korogwe imetambulika kitaifa na imepata tuzo kupitia kigezo hicho cha KPI.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe Francis Martin Komba ametaka mafanikio hayo ya idara ya elimu msingi iwe chachu ya kufanya vizuri kwa idara zingine.
Elimu upande wa shule za msingi Korogwe mji tunafanya vizuri, hongerani sana. Ni changamoto. Makofi hayo ambayo tunasikia ya elimu msingi iwe ni somo katika maeneo mengine na idara nyingine, elimu sekondari, ardhi na maeneo mengine. Ifike wakati makofi hayo tuyapige kwa idara nyingine kwa kufanya vizuri zaidi. Naamini kabisa uwezo tunao, nia tunayo, kwa mshikamano wetu naamini tutafanya vizuri zaidi ya hivi huko mbeleni, hasa kwa ajili ya kuwatumikia watu wetu.
Lakini naye Rajabu Mzige, diwani wa kata ya Manundu, amesema
Tumekuwa tukipanda mwaka hadi mwaka, tulikuwa nafasi ya tatu huko nyuma, nafasi ya pili huko nyuma, na sasa nafasi ya kwanza kimkoa, hususan mkoa wa Tanga. Niendelee kumshukuru tena Mwenyezi Mungu, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kufikia malengo, tubaki katika nafasi hiyo ya kwanza katika mwaka ujao. Ushauri wangu kupitia sekta ya elimu ni kwamba ni ushirikishwaji, tushirikiane kwa pamoja. Jambo hili la elimu sio la mtu mmoja, sio la afisa elimu, sio la mwalimu, tushirikiane na watendaji. Ndio katika kata zetu kule ndio wakurugenzi wa kata kule. Kwa hiyo lazima tushirikiane nao. Ndio maana mwenyekiti wa halmashauri leo amesisitiza sana kwamba watendaji tuwe karibu nao na wapo tufanye kazi pamoja ili kuweza kufikisha pale malengo tunayotarajia.
Siri kubwa ya mafanikio haya moja kwa moja naweza kusema kwamba ni ushirikiano wa pamoja kwa ngazi zote za elimu, kuanzia kwa mwalimu wa darasani, mwalimu mkuu, maafisa elimu kata mpaka maafisa wa halmashauri. Kwa hiyo hii ni siri kubwa ya uwajibikaji wa pamoja kutokana na kwamba walimu wetu wanajituma kwa kadri wanavyoweza katika kila ngazi, kuanzia mwalimu wa awali, mwalimu wa darasani mpaka mwalimu anayefundisha darasa la saba. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mafanikio haya ni mshikamano wa pamoja wa watumishi ama viongozi wote wa elimu katika halmashauri ya Mji wa Korogwe.
kutoka katika ukumbi huu wa mikutano wa halmashauri ya mji wa Korogwe, mimi ni Martin Steven Mhina wa Amashi Online TV.